Mawili katika mkutano wa uchaguzi wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia, huku mmoja wa waniaji wa kiti cha uenyekiti akijeruhiwa vibaya na watu wanaodaiwa kuwa wafuasi wa mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi. Isaac Famba anaarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena uchaguzi wa chama cha Ford Kenya kimekumbwa na vurugu baada ya zoezi hilo kukamilika eneo bunge la Kiminini. Mambo yalibadilika na kuwa uga wa makabiliano baada ya mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi kukisiwa kuingia na wafuasi wake kwenye ukumbi wa uchaguzi, huku mwaniaji kiti hicho Wafula Mutacho akivamiwa na kujeruhiwa vibaya kwenye pilikapilika hizo.
So baadaye Mheshimiwa Ferdinand na mbunge wa kwanza amekuja wakati tumemaliza election tumemaliza, basi na watu wake wakaingia kwa hall na kuanza kutupiga.
Aidha, idara ya usalama imetakiwa kuanzisha uchunguzi dhidi ya suala hilo, kwani mkutano huo ulikuwa umepangiwa na uongozi wa chama hicho.
Eh? Wamenitoa meno, wameniumiza the way you see. Eh? Hiyo wote ni goons and I urge security ya hapa Kiminini chukua hatua kwa Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Eh? It was something legal na cannot, gazette notice ilikuweko and we informed everybody to come. So Ferdinand amefanya hiyo na ametoroka na ameenda kwa sababu yeye ni mbunge, anasema hawezi akashikwa. So tunahitaji serikali ichukua hatua. Nobody is above the law.
Upande wake mbunge Ferdinand Wanyonyi amejitokeza na kupuuzilia mbali kuhusika kwake kwenye vurugu hilo.
I don't know what they were doing there. So when we got there, I was shocked that they said now panicking, running around the place, and there was a confusion. And some people now started now hitting each other.
Kauli ya Wanyonyi imeonekana kutofautiana na uongozi wa kitaifa wa chama hicho kupitia katibu wake Chris Mandumanu ambaye amesema kuwa zoezi hilo lilipangiwa kikamilifu na uongozi wa kitaifa wa chama hicho. Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.